Una swali lolote unaweza ukaniuliza?
Hmm?
Una swali lolote unaweza ukaniuliza?
Swali hamna, ila yani nilivyoanza kutumia dawa miguu inaniuma kwa chini, lakini kwa kukanyagia nakuwa kama nawaka moto.
Mm.
Nikikanyaga yani nasikia kama nataka kuna moto labda nataka kutoboka.
Mm.
Mm.
Kingine?
Kingine tu ni matemate yanatoka ya chumvi chumvi, lakini hiyo nilikuwa nayo kuanzia zamani.
Kuanzia zamani.
Nilikuwa naenda hospitali wananiambia ni vidonda vya tumbo, nasema na asidi nyingi.
Mm-hmm. Kingine?
Kingine kama juzi nimekunywa dawa ninaharisha,
Mm.
niliharisha usiku kucha,
Mm.
basi ndio shida.
Kingine?
Na kichwa huwaga kinaniuma uma. Nilianza kutumia dawa kichwa kinaniuma.
Mm.
Mm.
Kingine?
Hamna kingine.
Hamna kingine.
Mm.
ARV ulianza kula mwaka gani?
Sijawahi kula.
Hujawahi kula. Hospitali gani ilikugundua kama wewe ni positive?
Niliwahi, nilivyopimwa nikaambia na nimeathirika. Nilikunywa, walinipa dawa.
Halo? Naam, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Mhm.
Sasa hiyo dawa nikaitumia kama wiki 2.
Hivyo vidonge.
Nikaitumia wiki 2, nikawa nimebabuka huku kote. Nilivyorudi kwa huyo daktari nilipochukulia dawa akaniambia, yani nikababuka kabisa, nikababuka nikawa mwekundu, na hapa nilikuwa na kitu kinanikaa hapa kama hasira,
Mm. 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 Mm.
nikaa kama hasira. Mwisho wake nikimeza hapa nasikia kama kuna kitu kimenikwama, lakini kinizuii kula, nakula tu kawaida, wala hakiniumi.
Mm. Mm.
Sasa baadaye nikababuka kabisa, yani nikababuka nikabadilika, huku kote ukawa kwekundu, huku kote nikawa na vidonda na nini.
Mm.
Nilivyoenda kwa kaka nituma hospitalini, akasema mcheki muangalie ni nini.
Mm. Mm.
Baadaye nilivyorudi kwake akaniambia ngoja nikupumzishe hii dawa itakuwa labda imekukataa.
Mm.
Kwa hiyo akanipa dawa. Basi nilivyoendelea nikaenda hospitali, nikawa napigiwa hospitali, wamama wakaniambia na goita.
Mm. Mm.
Goita, wakawa wananicheki, wengine wanasema ninayo, wengine wanasema sina, kwa sababu ya hapa nilivyokuwa nauma.
Mm.
Wakaniweka kipimo cha vidonda vya tumbo, wakasema huna.
Mm.
Baadaye nikaendelea kwenda mahospitalini, nikawa napeleka. Baadaye wakaniambia kuna asidi nyingi, ndio maana mate yako yanakaa yakiwa na chumvi.
Mm.
Basi kaendelea kunywa dawa, lakini hiyo dawa alivyonipumzisha sikunywa tena,
Kwa hiyo uliichukia moja kwa moja.
kwa sababu niliona kama inaniharibu. Nilivyomaliza kupona ile mdomo ukarudi ukawa mzuri, nikatumia, nikawa natumia dawa na nikawa ule wekundu wote ukaisha, kwa sababu nilikuwa mwekundu huku kote kama hiyo chupa.
Mm. Mm.
Alafu nilikuwa siwezi kula mara nyingi.
Mm.
Basi nikaendelea kumeza dawa za vidonge, nikaendelea kunywa dawa zingine.
Dawa za ugonjwa gani sasa? Maana dawa za
Wengi wakawa wananiambia na goita.
kwa ulikuwa unatumia dawa za goita.
Na hiyo ya asidi.
Ile ya kwanza ilivyokubabua mdomo, daktari alikubadilishia au ndo ulikasirika ukaona?
Aliniambia nikae kwanza, alafu aje anibadilishie.
Kwa hiyo ndo ukakaa moja kwa moja.
Sasa mimi kweli nilivyokuwa na ule mdomo sikuweza kwenda tena, nikasema naenda kunipa tena vya kwenye uzuri. Kwa sababu nilivyokuwa napimwa wananiambia kuna dawa imekuzuru umekunywa. Kwa hiyo sikuenda kabisa.
Mm. Mm-hmm.
Nikaishi, nilikuwa situmii dawa yoyote ya presha ya
Mm. Kwa hiyo ulikuwa unatumia dawa za aina nyingine nyingine kwa sababu ya matatizo mengine.
lakini hiyo sikutumia.
Ila kutumia tena kwa sababu ya kukuunguza mwili.
Tumia kabisa, nilikuwa nikiumwa sasa, wakati huo nikaanza kuumwa pressure, nikawa nikienda wananipima nikaingia Sasa hivi niko kliniki ya presha.
Ako kwenye kliniki ya pressure.
Kwa wananipa dawa ya presha na nikienda kupewa madawa ya presha wananipa na dawa ya vidonda vya tumbo ya asidi.
Mm. Mm.
Basi wakawa wananiambia na masharti ya vyakula vya vidonda vya tumbo.
Mm.
Waambiwa usile hii, usile hii.
Mm.
Nikaendelea tu. Kawa sili, nikafuata masharti, kutokula maharage, kutokula dagaa, kutokula vitu, yani vichachu vichachu, juisi za chachu nikaacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kutumia dawa tu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natumia dawa ya presha na vidonda vya tumbo. Basi.
Karagwe, Bukoba. Kilo zako ziko ngapi?
Kilo zangu nilikuwa sasa hivi, kwa sasa hivi ya mwezi huu na 66. Lakini huko mwanzoni mwanzoni nilikuwa kwenye 70 70.
60. Mm.
Lakini sasa hivi nikipima mwezi wa ngapi, lakini uzito nimepima mwezi wa 8.
Mm. Mwezi wa 8.
Kwenye 66.
Mm. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku? Maji kwa siku unakunywa kiasi gani?
Sasa hivi nakunywa lita 2. Lita 2, lita 1.
Lita 2. Lita 2, lita 1. Lita 2, lita 1. Dawa unatumiaje?
Dawa ulionipa
Mm.
natumia saa 1.
Mm.
Hiyo uliyoniambia niliyosoma nikaona kijiko kimoja kidogo, naweka vikombe viwili, kimoja na nusu, ina maana unachemsha inabaki kikombe kimoja.
Mm. Mm.
Hiyo nainywa asubuhi saa 1.
Mm.
Haya, nikaweka ile ulionipa kuweka kwenye uji,
Mm.
nakunywa kama vikombe vitatu, lakini nachemsha uji inabaki vikombe viwili.
Mm.
Kwa hiyo uji nakunywa saa 2,
Mm.
alafu tena saa 2 usiku mara mbili.
Mm.
Alafu ile ingine ya kuchemsha kwenye maji
Mm.
nakunywa saa 3,
Mm.
saa 9.
Unakunywa kiwango gani? Maandalizi yake yakoje?
Ile uliniambia niweke kijiko kimoja kikubwa, nilivyosoma kijiko kimoja kikubwa, naweka vikombe viwili na nusu vya maji.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nabaki nakunywaga ile kweli haifiki kikombe,
Halo. Sawa, nivumilie kidogo kama dakika 10. Mhm. Ile?
naweka vikombe viwili na nusu,
Mm.
inachemka, ina maana nakunywa mara tatu, nakunywa haifiki kikombe cha nani cha chai.
Na ndivyo ilivyoandikwa.
Imeandikwa niweke vijiko kimoja kwenye lita 1
Mhm. Ndivyo ilivyoandikwa.
pale,
Mm.
ndio imeandikwa kiasi cha lita 1
Nikupe usome.
lita
Nikupe uisome, unionyeshe hiyo lita moja
Kwa hiyo hiyo mimi ikichemsha ikibaki nakunywa mara tatu hiyo.
ile uliochemsha, unakunywa, unaigawa mara tatu: asubuhi saa 9, saa 3 usiku.
Nakunywa mara tatu. Hiyo ya maji nakunywa mara tatu kwa siku.
Kiwango gani unakunywa?
Asubuhi saa 3 na saa 9 na saa 3 usiku.
Kiwango gani unakunywa?
Kiwango hicho nachokunywa nakunywa ile kikombe cha chai kinakuwa kijajaa sana.
Sasa swali langu, ndivyo ilivyoelekezwa hivyo au ndivyo ilivyoandikwa hivyo?
Mimi kama niliona kama kuna lita moja
Nikupe ile ile pale, unaweza ukanionyesha lita moja?
ndio niliona baba. Yaani hivyo ndivyo ninavyokunywa.
Kama una hakika nikupe, kama huna uhakika nikuelekeze. Mimi naona
Nielekeze sababu hata mimi niliona hii dawa sasa nikipika na kunywa kwa kweli kikombe hakifiki sana.
tumeandika hivi, na hili ndio changamoto watu wengi wanaochelewa kupona wanatumia kinyume na tulivyoandika.
Ndio.
Tumeandika unachukua kijiko cha chakula kinakuwa mfuto, unaweka kwenye maji ya vikombe viwili.
Mfuto ndio nini sasa? Yaani kiwe flat, sijae sana.
Sijai sana.
Ah.
Nafikiri ni lugha watu wengi wanaielewa.
Lakini changu nachoweka ni sio kale kajiko kadogo, ni kikubwa, kikubwa kikubwa ile vyakula isijae sana.
Lakini kisijai mpaka juu.
Sasa mimi najaza.
Okay, haya, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5. Unachemsha, inabakia kikombe 1.5. Unakunywa chote cha moto.
Yaani hicho kikombe kimoja na nusu nakunywa chote.
Unakunywa chote cha moto saa 3 asubuhi. Utaratibu huo unajirudia saa 9 alasiri.
Hiyo hiyo kikombe kimoja na nusu.
Na nusu ya utaratibu huo unajirudia saa 3 usiku.
Kwa hiyo nilikuwa nakunywa kidogo.
Na ungekuwa unatumia hivyo ungeshapata negative, kwa sababu hata mstari wa positive umeandika dakika zimeanza, lakini bado uko wiki.
Kwa hiyo niwe nakunywa kikombe kimoja na nusu.
Na ndio tulivyoandika, kikombe 1.5 asubuhi saa 3, kikombe 1.5 saa 9 alasiri, kikombe 1.5 saa 3 usiku. Na hiyo ya moto.
Kwa hiyo kila kunywa ile msara wa kunywa dawa na kunywa moja na nusu. Lakini kwa kijiko hiki naweka
Kijiko kimoja, nisikilize vizuri. Tumeandika kijiko kimoja kinakuwa flat, hiyo lugha unataka wewe.
ndio
Unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5. Unachemsha, kinabakia 1.5.
na nusu.
Unakunywa chote cha moto, kikombe 1.5.
Nakunywa chote cha moto ikiwa moto.
Kikombe 1.5. Hiyo saa 3 asubuhi. Utaratibu huo unajirudia saa 9 alasiri.
Nakuja kupika tena saa 9.
Inajirudia saa 3 usiku. Mimi naamini ukifanya hivi lazima tupate majibu mazuri.
Sasa unisamehe baba, hapo ninaona nilikuwa nakosea.
Kwa nafikiri ya moto isipoe, lakini kikombe 1.5 cha moto.
Kwa hiyo natakiwa unywe ya moto isipoe.
Kikombe 1.5 ya moto.
Sasa swali, kama nafanya kazi natoka asubuhi narudi jioni,
Unanunua chupa dogo
kachupa kadogo naweka kwenye chupa.
kwenye chupa. Ukifika kazini, time ikifika, kama kuna birika la umeme una booster ile, inakuwa ya moto, unakunywa, unaendelea na kazi yako. Hiyo sio sababu.
Sawa. Kwa hiyo natakiwa unywe ya moto
Sasa unaona
na ile ya uji.
hoja yenyewe ni rahisi. Saa 2 asubuhi